Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena sana.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Asifiwe Mungu wetu, kwa maana ametuleta umbali huu.
How tall are you?
I'm 1.86 meters.
Hey, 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 hey. Na kuangalia hivi.
Maumbile yangu haya.
Naitwa Emmanuel Bosire. Ningefahamu kukujua kwa jina.
Naitwa Pastor Jafas Kiara.
Yes. Aha.
Ni mchungaji mwanafunzi.
Aha.
Nasoma katika University ya Bugema, chuo kikuu cha Bugema.
Aha. Aha.
Na sasa tuko hapa kwa ajili ya huduma hii ndio ya Congress.
Ya Congress. Baadhi ya zile mada ambazo hapa zinajadiliwa ni kumuhusu Yesu, marejeo yake kwa mara ya pili na dalili zile ambazo zinatuonyesha kwamba atarudi.
Ndio.
Kwa kutukumbusha, what are some of the signs telling us that the coming of Christ is here?
Tunaposoma maandiko yanatuambia kwamba Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, mkiona ishara kwamba hizi, mkisikia kwamba kuna zile tunasema kwa lugha yetu ya Kichinkuma chechisegi, mjue kwamba marejeo ya Bwana iko karibu.
Aha. Chinkuma. Aha. Aha.
Kutakapokuwa na shida mingi kama tunazozipitia katika, we have challenges in economy, tuko na shida katika misingi, hata morals imekuwa decayed.
Aha. Aha. Aha.
Sasa hiyo inaonyesha ishara ya kwamba upotofu unapoingia, kurejea kwa Yesu mara ya pili ku karibu sana.
Aha. Ku karibu sana.
Ndio.
Na hivi umejiweka tayari kwa ndoa?
Kwa kweli mimi saa hii niko miezi 4 ndani ya ndoa.
Uko miezi 4 ndani ya ndoa?
Ndio.
Aha. Kukoje pale?
Kwa kweli ndoa tunasema ni kitu chema unapompata mtu ambaye ni mwema.
Aha. Aha.
Anapo mtu mwema tunasema ni nani? Ni yule mtu ambaye kigezo cha kwanza ni anayemjua Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Si kumjua Mungu peke yake, na anamcha Mungu.
Aha. Aha.
Hiyo ndio kigezo cha muhimu.
Aha.
Kwa maana mtu ambaye anamcha Mungu na anajua Mungu ni yule mtu ambaye kwamba anajua the morals and the standards that heavens require in a person.
Aha. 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 Aha.
Sasa unapata huyu ni mtu mwenye ako na integrity, ni mtu mwenye anapenda watu venye Yesu alikuwa anafundisha watu.
Aha. Aha.
Na ni mtu yule ambaye katika haya maisha anajua kwamba fika kuishi kwake, mienendo yake inahubiri juu ya Kristo.
Aha. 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 Aha.
Sasa unapompata mtu kama huyu ambaye anakupenda kwamba unapata kwamba katika maisha yako umempata mtu aliye mwema.
Aha. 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 Aha.
Na ndoa si sura na si makalio kubwa na si mtu anapo muonekano wa mtu.
Mhm. Aha. Aha.
Ndoa ni tabia za mtu.
Aha. Aha.
Mume akuwe na tabia njema na mwanamke pia akuwe na tabia ambazo zinakuwa na mvuto, ile kwamba mnapoishi katika ndoa, Mungu anatuambia kwamba ndoa yenu ikuwe ni ndoa ambayo inamtukuza Mungu na inapea wengi matumaini ambao wamekata tumaini katika ndoa.
Aha. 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 Iwe. Ah. Ah. Ah.
Yeah.
Baadhi ya changamoto kwa maoni yako, yale ambayo wanayapitia vijana katika maisha ya uchumba kabla ya ndoa.
Kwa kweli sababu nimepitia hayo ni kwamba kutokuwa kweli.
Aha. Aha.
Unapata katika mahusiano ya siku hizi, watoto wa siku hizi wanakuja na kitu inaitwa standards.
Aha. Aha.
Kila mtu ako na zile amejiwekea kwamba mimi nahitaji hiki na mimi sitaki kidogo chini ya hii.
Ah. Aha. Mhm. Aha.
Sasa hizo standards inapata kwamba zinakufanya unakosa mtu aliye mwema kwa ajili ya vitu ambazo zinapita.
Ah. Ah. Aha. Aha.
So unapokuwa ni mtu ambaye unajua kwamba afika ndoa ni watu wawili kupendana, ni kuwa na amani unapokuwa na huyu mtu.
Aha. Aha. Aha.
Vitu zingine mkiwa na ndoa mzuri, kwa maana unaposoma Methali 31 nasema ambaye amepata mke mwema amepata kitu chema.
Ah. Apata kitu chema. Chema. Ah.
Inamaanisha nini?
Ah.
Mwanamke anapokuwa mzuri na mwanamume anapokuwa mzuri, na hiyo ndoa yenu mumheshimu Mungu na mche Mungu, mibaraka itakuwa yenu.
Ah. Aha. Ah.
Kwa maana Methali pia inatuambia 22 verse 4, by humility and the fear of the Lord there is life, honor and riches.
Aha. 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 Ah. Ah. Ah.
Na nikuulize Emmanuel, kwa wewe katika maisha unataka kuheshimiwa kweli?
Niulize kaka. Mimi. Ah. Kwa kweli.
Unataka maisha marefu?
Kwa kweli.
Na unataka pesa?
Lazima.
Sasa hizo vitu zinapatikana aje?
Ah.
Kwa kumcha Mungu katika ndoa zenu.
Naam.
Na kitu chingine ni kwamba mahusiano mengi kuna kuanga na ile kwamba unasema pack up plans.
Ah. Aha. Aha.
Hizo ndio zimechangia uchumba imekuwa hatukuna uvumilivu.
Ah.
Kwa sababu unajua huyu naweza muangusha niinue mwingine.
Mwingine.
Na mimi nawasihi vijana kwamba ndoa ama uchumba ni kuvumiliana. Kuna ile stage ya kwanza mapenzi iko moto moto, na kuna stage ya muhimu. Ile stage ni gani? Ambapo mna solve cases. Ile stage ya issues. Ile ndio stage ina strengthen upendo. Na hapo ndio wengi huruka nje ya hii safina ya mapenzi. Na hapo ndio unafaa kuvumilia. Na ukivumilia vizuri, hakika utakuwa umefika kwenye ndoa unataka kwenda. Lakini ukiruka hapa utakuwa unajaribu kila wakati.
Kwa mazungumzo haya na ya mengi zaidi tutazidi kuyaleta siku zinaposonga hapa katika shule ya wavulana ya Nyambaria, ambapo vijana wa Nyamira Westfield wameweza kukongamana hapa kumjadili huyo Yesu, kuchanganua Biblia, kukumbushana dalili za siku za mwisho na urejeo wa Yesu mara ya pili kutupeleka nyumbani.
Amen.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana Emmanuel, na Mungu akubariki na abariki kazi ya mikono yako ili ujumbe ifikie wengi, pe wengi matumaini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Nashukuru sana. Amina.
Thank you.